Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Nchi 12 barani Afrika zitanufaika na mradi wa utafiti wa mitaala ya kufundishia uhifadhi wa mazingira na usimamizi wa wanyamapori kwa jamii. Mradi huo unaofanywa na nchi nne chini ya usimamizi wa Chuo cha Wanyamapori cha Mweka kilichopo mkoani Kilimanjaro unahusisha nchi ya Tanzania, Zambia, Msumbiji na Malawi. Wataalamu wa masuala ya uhifadhi wa mazingira wakiwa jijini Arusha hapa wanaeleza manufaa ya utafiti huo utakapokamilika, na hadi hivi sasa mitaala miwili imeshakamilika ambayo inafanyiwa tathmini, ikiwemo mitaala ya ufundishaji udhibiti wa taka katika mazingira na uhifadhi wa wanyamapori kwa jamii.
Naitwa Profesa Jafari Kideghesho, ni mkuu wa Chuo cha Usimamizi wa Wanyamapori Mweka. Warsha hii ni mwendelezo wa mradi unaofanyika katika nchi nne ambapo unashughulika na masuala ya usimamizi wa wanyamapori kwa jamii, lakini pia usimamizi, udhibiti wa taka. Na mradi wa warsha hii hasa ni kwa ajili ya kuhakiki maoni ya wadau mbalimbali ambao wanatoka katika nchi zinazohusika na mradi huu ambazo ni Tanzania, Zambia, Malawi, Msumbiji na Botswana. Na warsha hii ya leo pamoja na kuhakiki ni kwamba itapitia vile vile rasimu ya mitaala ambayo imeandaliwa kwa ajili ya usimamizi wa wanyamapori kwa jamii na udhibiti wa taka.
Mimi naitwa Kwaslema Male, ni mhadhiri Chuo cha Usimamizi wa Wanyamapori Mweka. Pia ni mratibu katika mradi wa udhibiti wa taka na usimamizi wa maliasili. Mradi huu unatekelezwa katika nchi nne ambazo ni Malawi, Msumbiji, Tanzania na Zambia. Lakini moja ya kitu muhimu ambayo inatafutwa katika mradi huu ni kuboresha ufundishaji kwa maana ya mitaala yetu katika maeneo haya ya udhibiti taka na usimamizi wa maliasili. Sasa hivi mradi umeshafanyika kwa asilimia zaidi ya 40 kwa maana ya zile shughuli ambazo tulipaswa kuzifanya kuanzia mwaka 2023 hadi sasa hivi. Lakini kwa sasa hivi tumeshakusanya maoni ya wadau katika kutengeneza mitaala, kuboresha mitaala na pia kutengeneza mitaala mipya, ambapo tumekusanya maoni kwa wadau takriban zaidi ya 300, lakini pia tumeshapata mahitaji ya soko, kwa maana tunaanzisha mitaala ambayo ni mahitaji ya soko katika maeneo hayo mawili ya udhibiti wa taka na usimamizi wa maliasili. Sasa kutokana na hilo tumetengeneza sasa yale maoni na tukatengeneza zaidi ya programu 9, kwa maana ya programu 6 ambayo itakuwa katika eneo la udhibiti wa taka, na ambazo hizo ni kuanzia ngazi ya cheti. Hizo ni kuanzia ngazi ya cheti kwa maana ya cheti cha msingi, cheti ya technician, lakini pia na diploma. Lakini pia katika eneo hilo hilo la udhibiti wa taka tutakuwa na programu 2 kwa maana ya degree na masters kwa level ya uzamili katika usimamizi na udhibiti wa taka. Lakini katika eneo la usimamizi wa wanyamapori au maliasili tutatengeneza mitaala, tumeshatengeneza mitaala miwili kwa maana program 2 ya degree ya community based conservation, lakini pia tutakuwa na masters au uzamili katika sekta hiyo ya usimamizi wa wanyamapori au uhifadhi wa maliasili uliojikita katika jamii. Vile vile hii mitaala sasa kwa ujumla, hizi programu zote 9 kwa ujumla wake ina kozi zaidi ya 120. Sasa hizo kozi au modules ambazo sisi tunazitumia kwa Mweka ndio zinaenda sasa kujibu zile changamoto au mahitaji yale ya soko tulioambiwa na wadau. Hivyo leo tuko hapa kwa ajili ya kuhakiki sasa yale yaliyosemwa kwenye soko Kama yamezingatiwa katika utengenezaji wa hii mitaala. Kwa hiyo lengo kuu la warsha hii ya leo ni kuhakikisha sasa, kuhakiki yale ambayo tumeyakusanya kutoka kwa wadau kama yamezingatiwa katika kutengeneza hiyo mitaala au kozi pia.
Ni soko lime dalili za kupatikana kwa soko katika maeneo gani hasa?
Nikisema mahitaji ya soko, maana yake ni mahitaji ya wadau, kwa maana ya eneo la udhibiti wa taka tunajua kuna wadau mbalimbali wanaofanya kazi na ile eneo. Hivyo sasa tunahitaji kujibu zile changamoto zao. Kwa mfano ni wataalamu wa aina gani wanahitaji waajiri, kwa maana soko kubwa ni waajiri katika sekta binafsi, katika sekta rasmi kwa maana ya serikali kuu, serikali za mitaa, ambako kule sasa ndio kuna changamoto hizo za taka. Hivyo tutazalisha sasa wataalamu ambao wanaenda sasa wanakuwa na ujuzi ambao unaenda wana uwezo wa kusaidia kutatua hizo changamoto. Lakini hivyo hivyo pia kwa upande wa uhifadhi wa maliasili, ile soko maana ya maeneo ya hifadhi za jamii. Sasa kule wana changamoto nyingi. Kuna migongano baina ya wanyamapori na binadamu, lakini pia kuna uchafuzi ambao unatokana na taka ngumu, taka laini ambako inaathiri wale wanyama au viumbe ambako wako katika hayo maeneo. Hivyo tutazalisha sasa wataalamu ambao wana ujuzi wa kwenda kusaidia hizo changamoto. Kwa mfano mkubwa kwa hapa kwetu, lakini pia kwa nchi zingine ni changamoto za migogoro baina ya binadamu na wanyamapori, hasa wanyama wakali na wanyama wakubwa kama tembo. Hivyo tutazalisha wataalamu sasa ambao watakuwa na ujuzi na maarifa ya kwenda kutatua kama sio kuziondoa hizo changamoto.
Asante.
Asante.
Mimi naitwa Dr. George Wambura, nafanya kazi na SADC Secretariat iliyoko Gaborone, Botswana, makao makuu. Ni afisa mratibu wa mradi wa RENAWA ambao ni utafiti na ubunifu wa masuala yanayohusu uhifadhi wa maliasili na mazingira. Leo hii katika warsha ya leo tumekuwa tukipitia rasimu za mitaala inayohusu kufundisha kwa ubunifu zaidi masuala ya uhifadhi wa maliasili, maanake wanyamapori pamoja na mazingira. Kwa hiyo tunawashukuru sana chuo chetu cha Mweka ambacho kimekuwa kikituongoza katika kufanya tafiti na kutengeneza bunifu za kuweza kukabiliana na changamoto za uhifadhi wa maliasili na mazingira. Kwa kifupi, changamoto ya ushirikishwaji wananchi katika uhifadhi wa maliasili na kukabiliana na changamoto ya taka, udhibiti wa taka ni changamoto kubwa katika ukanda wa SADC, na ndio maana tukaja na huu mradi. Kwa hiyo tunategemea kuwa na matokeo mbalimbali. Moja ya matokeo katika mradi huu ni kutengeneza mitaala itakayoweza kukidhi mahitaji ya kitaalam katika kukabiliana na hizi changamoto. Kwa hiyo tuna wataalamu mbalimbali kutoka kwenye vyuo, taasisi za elimu ya juu kutoka nchi nne, pia na wabobezi wa masuala ya uhifadhi wa mazingira pamoja wanyamapori pamoja na mazingira katika hizi nchi nne, kuweza kupitia rasimu hizi za taarifa mbalimbali za tafiti zilizopatikana ili kuweza kutengeneza rasimu za mwisho ambazo zitatumika katika kufundisha masuala haya ambayo ni yana changamoto kubwa katika ukanda wetu. Kwa hiyo kama SADC tunategemea kwamba taarifa hizi za tafiti pamoja na rasimu hizi za mitaala tutazitumia kwa kuzishare na nchi zingine 12. Kwa tuna nchi 16 katika ukanda wa SADC. Kwa matokeo ya tafiti hizi au rasimu hizi za mitaala tutazishare na hizi nchi zingine, nao ziweze kuangalia namna gani ya kuboresha mitaala yao, kupata wataalamu watakaoweza kuwa mstari wa mbele kukabiliana na changamoto za uhifadhi wa maliasili Pamoja hususan ushirikishaji wa wananchi katika uhifadhi wa maliasili pamoja na udhibiti wa taka.
Tuelezee nani yako.
Okay, nianze.
Anza na majina, ongea kwa sauti.
Okay, naitwa Fidel Kimario kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii. Niko hapa kumwakilisha mkurugenzi wa idara ya wanyamapori na suala la mtaala huu wa waste management au kudhibiti uchafu pamoja na masuala ya ushirikishaji wa jamii kwenye masuala ya uhifadhi ama usimamizi wa rasilimali, nadhani imekuja kwa wakati mwafaka kwa sababu kwenye sekta yetu ya wanyamapori tunaona hata kwenye hifadhi zetu wanyama wamebadilisha tabia kutokana na uchafu. Wanabadilisha ule mfumo wa matumizi ya maliasili kwenda kwenye matumizi ya uchafu ambao upo hifadhini. Na sambamba na hilo, ukiangalia kwenye sekta ya utalii, sekta ya utalii ni sekta ambayo moja kati ya sifa nzuri ni usimamizi ama udhibiti wa uchafu. Kwa hiyo mazingira yanapokuwa machafu ama kunapokuwa na taka ngumu, basi wageni wanapoteza ile experience ama ile experience yao inakuwa imeathirika kutokana na mazingira ya uchafu. Kwa hiyo mradi huu nadhani umekuja wakati mwafaka katika kujenga uwezo, ikiwa ni pamoja na kubuni mbinu pamoja na kuleta innovation katika kudhibiti na kusimamia uchafu ambao upo katika maeneo yetu ya hifadhi. Lakini sambamba na hilo, tunaona kuna changamoto ya migogoro kati ya wanyamapori ama wanyama wakali na binadamu, na changamoto hii imekuwa ikikua siku baada ya siku kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ongezeko la binadamu ama shughuli za kibinadamu. Kwa hiyo tunahitaji kujengea uwezo wataalamu wetu ili waweze kuwa na mbinu mbadala za kuweza au mbinu mbalimbali za kuweza kukabiliana na hii changamoto ambayo kwa kweli inaathiri jamii ambazo zinaishi kwenye maeneo ambayo wanyamapori wanapita ama maeneo ambayo kuna rasilimali hizi za wanyamapori. Kwa hiyo basi mradi huu sisi tunaupokea kwa mikono yote miwili kwamba ni mradi ambao utajenga chachu ya uhifadhi ikiwa ni pamoja na kutusaidia kuboresha utalii, uhifadhi wa rasilimali zetu za wanyamapori na mazingira pamoja na kukuza utalii nchini Tanzania.
Mimi naitwa John Yonazi Salehe, ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa jumuiya za hifadhi za jamii Tanzania. Na katika mradi huu sisi pamoja na wenzetu wa Mweka tumehusika sana katika kuleta wadau pamoja kuhusu rasilimali za maliasili pamoja na ukusanyaji na utupaji wa taka ngumu. Katika muda ambao tumehusika katika mradi huu, somo ambalo tumelipata ni kwamba taka ngumu ni changamoto kwa shughuli nyingi sana. Bahati nzuri wiki iliyopita tulikuwa na halmashauri za majiji matano ya Tanzania ikiwemo Arusha, Dodoma, Mbeya, Dar es Salaam na Mwanza. Na hapo tuliona kabisa kabisa kwamba sekta binafsi inaweza kupunguza sana changamoto ya taka ngumu kwa kuzitumia kama rasilimali. Tulikuwa na sekta binafsi makampuni kama matano, mojawapo ikiwepo ya taka ngumu za vioo, kulikuwa na taka ngumu za maembe na machungwa sokoni, taka ngumu za karatasi, na wote waliweza kushauri namna ya kubadilisha tatizo kuwa fursa. Na ilionekana kabisa badala halmashauri zetu za majiji kuongeza idadi ya malori ya kukusanya taka, tunaweza tukatumia rasilimali zitokanazo na taka ngumu na kupunguza tatizo hilo hata kiasi cha 80%.
My name is Mohammed Harun. I work at the Ministry of Land and Environment at the National Administration for Conservation Area in Mozambique. Regarding to this project, we are part of it since the beginning and it's progressing, and we are happy with the achievement that have been. And now we'll be discussing one of the output, that is curriculum validation, to proceed with training of our staff in the region. And this project is very key because community-based resource management is natural resource management is very important for our community because it's a part of their livelihood from Our communities come from natural resource beside agriculture. And also waste management is important that if we want to prevent our planet, our natural environment, we need to deal with what we produce as waste. And waste management from plastic to other solid and liquid that are polluting our environment have to be dealt with accordingly. And that project will create capacity to teach our community how that can be done. The other value things is then we will incorporate the waste management at the circular economy that will bring money also for the community when they recycle, and also part of those waste can be incorporated in agriculture and to improve the yield of the agriculture products.
Thank you.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.